Ni vitu gani mwanamke akifanya au akikufanyia utaona sio mwanamke wa maisha yako?
Sasa hilo ni swali gumu.
Alafu nimemind Angel kwa sababu pia swali langu lina part B. Part B inasema vitu gani upendi katika mahusiano?
Okay. Mbona rahisi kabisa jamani.
Haya, let's go. Hivyo ni vitu rahisi.
Sasa ni mambo.
Personal.
Personal.
It's okay.
Personal.
Lakini nafikiri mimi kati ya vitu ambavyo sipendi kwa mwanamke na ambavyo nafikiri vikinitokea mara kwa mara, nafikiri sio kwamba ni sio mwanamke wa maisha yangu. Ni pamoja na kuombwaombwa hela sana.
I knew it. I knew it. No wonder.
Vocha, oh, sijui luku imekatika, sijui natakiwa nisuke nywele, sijui mafuta
Yaani nilihisi hivyo.
Ndio unapofeli.
yameniishia, sijui natakiwa kitu fulani, sijui nini.
Kwamba usiombwe hela.
Hicho bwana kitu ukinifanyia, najua kabisa kwamba wewe sio mwanamke wa maisha yangu. Unafikiri mimi ni kidaraja chako fulani hivi ama kikoba chako hivyo.
Sasa akamuombe nani Kevin?
Eti.
Nashangaa, wewe unataka nani amspoil?
Ha?
Sijasema kuomba, nimesema kuombwa ombwa.
Eh.
Kama ambavyo kuna tofauti ya kulia na
Ah, yani mara kwa mara.
Tofauti ya
kulialia, kuongea na kuongea ongea. Mimi nilichokisema ni kwamba sipendi kuombwa ombwa.
kuombwa ombwa.
Sasa mtu kama Kevin tukao mara moja ile ombe kubwa ili usimuombe ombe mara kwa mara.
Ah.
Sasa kuwa na mwanamke ambaye anashindwa hata kuwa na uwezo wa kununua vocha ya shilingi 500, vocha ya shilingi 1000, alafu ananiomba, nafikiri hilo ni tatizo.
Yeah. Unampiga kizinga kimoja. Hali ni mbaya. Hali ni mbaya, Kevin.
Ndo nimesema.
Usijaji watu kwa nini. Kwa hiyo ndio umemaliza hapo.
Vipi Kimi? Kimi Licious?
Ah, umeniboa.
Mpaka saa 12 jioni kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Only on ST Bongo.